Raga raga, tunaanzia wapi? Tunaanzia na timu ya taifa ya wachezaji 15 kila upande. Kenya Simbas ipo kule Dubai na wamekuwa wakipiga mazoezi yao hapa nchini kabla ya kusafiri, mtazamaji, hapa nchini. Basi kambi yao waliweka katika eneo la Gilgil, mtazamaji, kaunti ya Nakuru, wakiweza kujiandaa kwa ajili tu ya mechi za kufuzu kombe la dunia, mtazamaji, mechi ambazo zitaandaliwa kule Dubai kuanzia Novemba 6 hadi 18. Mtazamaji, kumbuka kwamba mshindi katika mechi ataweza kujiunga na Wales, Australia, Fiji na Georgia katika kundi cha bila shaka la kombe la dunia, mtazamaji. Lakini kumbuka kwamba basi Kenya Simbas waliweza kujipata katika nafasi hii ya kuweza kusaka tiketi hii katika mechi hizi za mwisho, mtazamaji, baada ya kupoteza dhidi ya Namibia. Unakumbuka ile mechi ambayo waliweza kuzabwa 36 kwa nunge katika bila shaka wakisaka tiketi ya kufuzu kombe la dunia ambalo litaandaliwa 2023, mtazamaji. Lakini pakubwa tu tukiangazia Simbas wataanza kampeni yao dhidi ya Marekani Novemba 6 katika uwanja wa Sevens Stadium kabla tu ya kumenyana na Ureno ama ukipenda kwa kimombo Portugal, mtazamaji, Novemba 12, kisha wamalize dhidi ya Hong Kong, mtazamaji, mechi yao ya mwisho ikiwa Novemba 18. Tuweze kusikiza kocha na wachezaji wanasemaje tu wakati walipokuwa katika kambi yao ya mazoezi.
Weekend was to serve two purposes. One was team building, which is trying to get the players to bond and relax and also get mentally prepared for the huge challenge that lies ahead. The second one was to get some technical and tactical work done together with conditioning with our overseas players, because we have had Malcolm Onsando, Thomas Okeyo and Andrew Siminyu. I mean, when you're missing the likes of Collins Injera and Dominic Coulson and John Akubu, but you know, that's the reality of international sport. Sometimes you'll have to make do without some of your experience and star players.
Boys have been working hard, and it's good to see the uplifting faces in camp as we're going about our business. So we're confident, and you know, in sports you always have to be confident, and personally I do believe in the boys, and I do believe we're going to do great things out there.
These 2 weeks have been really good. So I believe that there is an integral evolution that provides the team a very good source of
Mtazamaji, tukiachana na hayo, bila shaka kila la heri kwa timu hiyo ya Kenya Simbas.